Jamani, wapenzi wetu wazuri, tunapokea wanafunzi ambao hawajui kabisa. Yaani kama haujui kusuka na unahitaji kujifunza, karibu kwetu. Kama ambavyo unaona mwanafunzi wetu, hawa ni wanafunzi ambao wameingia mwezi huu wa sita. Jamani, hajui kabisa, lakini naomba nikupe mwezi mmoja tu. Yes, hatakujia na yebo safi, kila kitu kisafi. Unaona anavyohangaika? Naomba nikwambie kikubwa, uwe na nia. Unahitaji kujifunza, karibu. Mafunzo yetu ni kwa vitendo kwa 100% na watu wengi sana wamekuwa wakinufaika na mafunzo ambayo tunayatoa. Ona ambavyo mwanafunzi wetu bado bado kabisa. Lakini naomba nikwambie kwamba leo tu day one mabadiliko yameonekana. Yes. Naomba niende leo nikakuonyeshe ni jinsi gani ambavyo mwanafunzi wetu ameweza kusuka kwa siku hii ya kwanza, na alikuwa hajui kabisa.
Bana na dole gumba. Dole gumba ndo linabana. Panga mara tatu, bana. Chukua ya chini, shika na juu. Shika hapa. Chukua hiyo ya mwisho huko, irudishe huku, bana na dole gumba. Dole gumba ndo linabana chini. Haya, hiyo ya katikati ibane na dole gumba. Hivi. Hicho kidole chako kilichobana hapo hicho cha shahada kinatakiwa kije kushika hizi za pili. Za upande wa pili hilo dole gumba likiwa limeshika. Hivi. Hizo unazotoka nazo nyuma unakuja nazo mpaka mbele unabana. Dole gumba linabana hizo unazozishika hizo, unabana mbele hapo.
Yes, jamani, glory to God. Baada ya kuhangaika hapa na pale, hatimaye mwanafunzi wetu amepata mwelekeo jinsi gani ya kusuka kitunguu cha njia tatu.
Shabana hapo hizo zilizoko juu, hicho kidole chako cha shahada kilichobana hapo mbele kinatakiwa kishike hizo nywele za juu.
Sisi tunakwambia kwamba hata kama hujui kabisa, karibu, tutakufundisha kwa upendo, kwa vitendo zaidi.
Hizo huko unazozishika hizo, Hizo zishike na kidole gumba ambacho kimebana na hichi cha shahada.
Tuna mbinu nyingi nyingi sana za kufanya mwanafunzi uelewe hata kama haujui kitu chochote.
Cha shahada hicho kinyanyue, kishikilie hizo unazozishikashika huko juu.
Unapokuja kusoma kwetu, hakika utatoka vizuri zaidi. Yaani kwa mwanafunzi huyu, tutakwenda kukupa feedback hapa.
Sogeza hicho cha kati.
Ndo kwanza ameingia mwanzoni wa mwezi huu. Naomba nikwambie kwamba kadri tunavyoendelea ndivyo ambavyo atazidi kuwa vizuri zaidi.
Sasa hizo unaenda nazo unabana mbele, unashika tena na hicho.
Ni jinsi gani tutamfundisha, wewe endelea kuwa nasi, tutakwenda kukupa feedback. Na hii video tutaitunza baadaye, tutakuja kuambia jamani, mimi fulani fulani najua kusuka hivi na hivi.
Unashika unabana tena, unachukua za upande huo hivyo hivyo mpaka nywele yako inakuja inaisha.
Na kweli kabisa ukiangalia yes, mwanzoni alikuja hajui, sasa maendeleo yake yakoje. Sitaki ziwe simulizi, sitaki iwe halisi. Yes, sisi tunafanya kwa vitendo. No maneno, no bla bla. Unapokuja kwetu basi nikwambie kujua ni uhakika kwa 100%.
Uendelee hivyo hivyo.
Na unapotoka kwetu utatoka vizuri zaidi. Jamani, mwanafunzi wetu Helen alikuja hajui kabisa. Sasa unaona maendeleo yake. Angalia mwanzoni alipokuwa anashika, hata mikono yake imeanza kuzoea. Unaona anavyosuka sasa hivi, na mwanzoni ilikuwa ni vitu viwili tofauti, mpaka anabaki kusema imani madam mimi sijui hivi na hivi. Hapana, hupaswi kukata tamaa. Unapokuja kwetu tutakufundisha vizuri zaidi na utatoka ukiwa unajua kabisa. Kwa wale ambao mnatamani kujifunza, ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi mitatu. Bado tunaendelea kupokea wanafunzi wapya wa mwezi huu hapa. Karibuni sana na sana, tunapatikana Tegeta Azania. Kwa wale ambao mnatoka mbali, jamani, hostel zipo. Yeah. Hivi ndivyo ambavyo tunawafundisha wanafunzi wetu kwa vitendo zaidi na zaidi. Yes, karibuni sana wapenzi wetu.
Bana na dole gumba, dole gumba ndo linabana. Panga mara tatu, bana, chukua ya chini, shika na juu, shika hapa. Chukua hiyo ya mwisho huko, irudishe huku, bana na dole gumba. Dole gumba ndo linabana chini.